Odi, odi, odi. Dada, mamamu. Dada. Odi. Idi. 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 Ameenda wapi? Ina maana umekosa shughuli za kufanya siku hizi, si ndio? Ulikuwa wapi saizi dada?
Nimetoka hapo barabarani kaka.
Barabarani? Umekuwa gari? Alafu wanawake wenzio, wadada wenzio wa rika lako hilo, siku hizi wanajishughulisha, wanafanya kila aina ya kazi, wanadiriki kuchukua hata kilo 1 ya karanga wakafunga kwenye vifuko wakatembeza na wakapata pesa. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Hii imekaaje dadangu? Yaani unadiriki kupoteza muda wako kwenda kupiga umbea, kwenda kupiga stori ambazo zisizokuwa na faida kwenye maisha yako wewe na mwanao, si ndio? Kubwa zaidi ambalo nisiyopendezewa nalo, unadiriki kumtumia ndugu yetu Idi kwa ulemavu wake, ukamnyanyasa, ukaenda kumpeleka barabarani, akaenda kuwa ombaomba ili kwako wewe uje kwa msaada. Ina maana unajisaulisha. Sinaongea na wewe. Ina maana huna akili timamu, si ndio? Ina maana mtu akiongea unampumbaza, yaani unamwona ni mpuuzi mmoja, si ndio? Sasa kama unaona ni mpuuzi, mimi sio mpuuzi. Mimi na akili zangu timamu, na ndio maana mimi hiki ninachokizungumza kina mantiki na kina faida ndani yake. Huwezi kwenda kuidhalilisha familia yetu, ukaenda kuianika familia yetu kwa watu ambao sio na faida. Na mimi nijiumize kichwa jinsi ya kumhudumia huyu Idi. Idi uangalie hali yake jinsi alivyo. Huyu akwenda kuomba msaada. Sipendi kumtumia mlemavu kwenda kumnyanyasa mbele za watu, kuonekana kwamba mlemavu anastahili kuombaomba ili sisi tuweze kupata kula. Imekaaje dadangu? Kwa upande wangu mimi kama kaka siwezi kufurahiwa na kuona katika macho yangu kwamba wewe unadiriki kumtoa huyu mlemavu kwenda kuomba msaada. Hakika nimechukizwa sana dadangu. Na kama inawezekana mchukue Mudrik kwa mikono yako miwili, umchukue uende kamweke pale mlangoni. Akitoka ndani atamkuta mwanae. Si hamtaki mwanae na hampendi mwanae, mchukue hapa, mbebe kama alivyombeba, ukamweke pale mlangoni, tuone kama atamkataa.
Kaka, mimi siwezi kufanya hivyo.
Ah, huwezi. Basi utashindwa kula hapa na utashindwa kupata huduma zote hapo ndani. Kumbavu wewe. Haiwezekani mimi nikutafutie au Idi apambane kwa ajili yako. Mjinga mmoja wewe.
Baba na mama, mimi kwenye maisha niliyoishi kule, acha tu niwape taarifa njema muifahamu ya kijana wenu.
Ndio.
Kule mimi nimepata mchumba.
Mama Hansi.
Kabeka mume wangu.
Nimsikia anachosema mwanao?
Nimemsikia.
Sasa Hansi, umekwenda kusoma. Eh? Kwa hiyo umeenda kusomea mchumba au umeenda kusoma ili upate elimu?
Hapana baba, sio hivyo. Nimesha muda mrefu, najua mwenyewe unajua. Isitoshe pia sijarudi na mchumba kama unavyoona. Degree nimerudi nazo mbili. Pia maisha yanakwenda rahisi mzee wangu. Na kama unavyofahamu kila itwapo leo umri unazidi kwenda. Kwa hiyo nimetafakari nikaona ni sahihi mimi kuwa na maamuzi kama haya kwa sababu umri unakwenda sana mzee wangu.
Mbona imekuwa haraka sana? Ungerudi kwanza usubiri hata mwaka mmoja uangalie maisha, lakini kurudi na kurudi unahitaji mchumba. Eh? Eti mke wangu.
Abe.
Umeliafiki vipi?
Sawa, kama amepata mchumba, umsikilize kwanza.
Mimi nimewaambia hivi kwa sababu najua nitakalotaka kulifanya kwanza nipate baraka zenu. Lakini kumekuwa na changamoto kidogo. Mchumba wangu ni Mmasai.
Masai?
Masai?
Eh, Mmasai.
Sikiliza nikwambie Ansi. Wamasai mimi ninawajua vizuri. Wamasai wana mila. Na mila za Kimasai ni ngumu. Yaani Wamasai bado hawajaelimika vile kama tunavyojua makabila mengine. Wamasai mila zao yaani ni ngumu. Sasa mwanangu, leo nahitaji ukamuoe Mmasai. Pia Mmasai lazima utoe ng'ombe, na sisi hapa ng'ombe hatuna. Hivi inakuwaje unafikiri? Eti mama Nsi, hivi kweli?
Acha niwatoe wasi katika hilo kwa sababu mpaka na mimi nimechukua maamuzi ya hili. Nimejaribu kufuatilia fuatilia vitu vingi vingi, amenielekeza. Na hata hivyo hatukuishia hapo. Ameniambia inahitajika nifike kwao, baadhi ya vitu ambavyo sivifahamu, ukiachana vile alivyonielekeza yeye, ili nikavifahamu. Kwa hiyo utaratibu wao wa ndani zaidi nitakapoenda mpaka nikirudi, nafikiri nitakuwa na majibu mazuri. Naamini yatakuwa majibu mazuri kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu amelisimamia hili.
Haina shida. Tuombe Mungu tu atupe uzima ili mambo yaende.
Sawa wazazi wangu, mimi nashukuru. Hili ndio lilikuwa jambo ambalo limenifanya niwaombe kuzungumza na nyinyi. Nilitaka niwape taarifa hii.
Ah, hiyo haina shida. Mamanzi, hebu kama angalie chochote mtoto. Aya, sawa. Ah, basi. Ushakuwa unataka mchumba.
Unajua tangu mtoto wetu alivyokuja kutoka shule, yani hana amani kabisa.
Kwa nini?
Mayiolo amaine kwake sina nepetito. Nilivyomuuliza akaniambia alivyoenda shule nela tumoro mekiti nalo.
Unamaanisha nini?
Etejo inoto mahusiano ormuzaramwi.
Ha?
Ndio nikamfuata asubuhi nikamkuta pale anaosha vyombo analia. Nilivyomuuliza akasema mama, mimi nimempata mchumba kule shuleni.
Mimi nilishajua, nilishawaambia. Hii masuala hii watoto kwenda shule hii ndio inaleta matatizo haya. Sasa huoni kwamba hiyo kitu haikubaliki kwetu? Wewe umemwambiaje? Hii ni njama mmefanya wote wawili.
Namuuliza akaniambia asubuhi. Mimi neja taduo menye namelo. Sipo kabisa matii ninye nanu nalo.
Sasa kwa nini kwanza unasikiliza kitu kama hicho? Desturi zetu zinasemaje? Mila zetu zinasemaje? Huyo binti tayari ana mchumba na ng'ombe zimeshaletwa. Wewe Mswahili ataniletea ng'ombe?
Mami, yani nikashangaa.
Sasa mimi sikubaliana na hilo jambo. Mimi nakwambia, yani wewe, mimi na mashaka, wewe na mwanao mko pamoja. Lakini wewe ndio wa kwanza kupata nani hii adhabu. Yule binti yuko wapi?
Atwaideti amelala tu ndani.
Kisa mume Mswahili?
Ndio.
Hapana, hii haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Acha, mimi nitajua jinsi ya kufanya.
Sawa.
Loye.
Oh.
Nani bora ndani wei?
Sawa.
Nilishawaambia tusimsomeshe mtoto wa kike kwa sababu atakuja kutuaibisha.
Ndio. Ndio mzee.
Leo hayo yametokea. Binti yetu mamaka amenijulisha kwamba amepata mchumba tena wa Kiswahili.
Unasemaje baba?
Na ndio maana nimewaita.
Sawa.
Hili jambo ni aibu sana kwenye familia yetu. Hili jambo haiwezekani kwenye ukoo wetu. Lakini pia ni aibu kwa jamii yetu ya Kimasai mtu kwenda kwenye kabila nyingine. Hilo moja.
Ndio.
Lakini gharama nyingi nimetumia. Ng'ombe wangu nimeuza wengi kwa ajili ya kumsomesha tangu shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo sasa hivi. Leo anakwenda kuolewa na Mswahili. Ng'ombe wangu nani atakayenirudishia? Wacha hiyo, kuna mtu ambaye ameshaleta ng'ombe zake kwa ajili ya kumpoza. Leo huyo utamwambia nini? Sasa hili jambo hapana, haliwezekani. Sitakubali kabisa.
Nimewaita tuhakikishe hili jambo halitafanikiwa.
Mimi hilo sitokubaliana nalo kabisa. Yaani mimi kama kaka wa binti, mimi hilo sitokubaliana nalo kabisa. Eh? Kwa nini Nameloka anataka kututia aibu kivivyo? Eh? Yaani binti yetu, yani katika mbona tuzalilisha hivyo?
Hilo ndio maana nimewaita.
We. Sawa baba.
Naam.
Mimi naungana na kaka. Nasema hivi, dadangu mimi hawezi kuolewa na Mswahili hata siku moja. Nasema hivi, haiwezekani kitu kama hicho, mimi siwezi kukubali kitokea hata siku moja.
Yaani hatukubali kabisa.
Sipo tayari kabisa. Kitejo mikilukito natoki mikilukito.
Ni mikirukito dadi. Mikirukito do yo ole lo shumo. Sina mtaka lo shumo. Ambaye ndo alitaka ndo aliyekuwa anakuja aliyekuja kunani mara ya kwanza.
Sasa hili simameni, kwa sababu nilishawaambia tangu kabla sijampeleka shule.
Sawa baba.
Huyu binti tusimpeleke shule kwa sababu atakwenda kutuaibisha.
Ni kweli.
Leo anaaibisha mila, lakini pia mimi kama familia nimepata hasara kwa sababu yule binti elimu hiyo aliyopata ana faida gani tena?
Atejo mepuku ndokini jana mepuku.
Ala nimekijora lulimi yo.
Hatuwezi kubali kabisa kitu kama hicho kitokee.
Basi ilo no hiyo lono kudakihu nari enda matwa.
We. Oh. Sawa. Haya.
Basi.
Mbona imekuwa ghafla? Why umeondoka?
Oya wechula. Wechula eh.
Chosha, mbona tulihangaika wote, tamaa haukuikata, leo umebadilika, sijui
Wechula ndo unajifanya unajua sana mapenzi yani. Unachukua wanaume za watu yani sio eh? Jamaa namgharamikia kila kilichokuwa kwa jamani cha kwangu mimi, na ulicho nacho wewe chochote kile ni cha kwangu. Sababu wewe umeamua kushare na mimi. Sasa nataka nikuonyeshe leo mimi ni nani. Oya, nipe simu hiyo. Lete simu. Lete vitu vyangu. Yaani kila kilichokuwa kwako wewe cha kwangu mimi. Sababu yule jamaa biashara yake ni ya kwangu mimi. Lete. Oya, oya. Fanya faster bwana, nicheleweshe. Lete vitu vyangu. Lete vitu vyangu wala. Lete vitu vyangu bwana, toa. Lete kidale kiko. Oya, lete kidale ki. Lete bwana. Oya. Oya. Sitaki nikukute tena na Gama. Nikikukuta naye nitakufanya kitu kibaya. Umenielewa eh? Potea! Potea bwana. Potea wewe vipi?
nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea.
Oh, Mariamu huyo.
Niambie Patrick.
Asafi, mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh kabisa.
Za masiku.
Salama kabisa.
Bora hata nilivyokuwa nimekumisi hata umepotelea wapi?
Nadhani ni harakati tu za hapa na pale ndio zinafanya tuwe busy.
Niambie rafiki yangu.
Fresh. Afadhali nikukutana na wewe. Huwa nikija pale kwako kuna yule ambaye mdada yule namkutaga pale ni rafiki yako.
Mdada.
Yeah.
Oh, mwana.
Mimi nimetokea kumpenda sana.
Patrick, haujionei hata aibu, yaani haujionei hata huruma. Hauogopi? Haujui kama yule ni mwanafunzi?
Niogope nini tena? Na mimi hisia zangu na moyo wangu ndio ushampenda. Sasa nitafanyaje unafikiri?
Patrick, yaani naogopa.
Hamna Mariam. Moyo wangu mimi umetokea kumpenda yeye. Haijalishi aliyakuwa mwanafunzi. Mimi namuhitaji yule rafiki yako kwa vyovyote vile, iwe kwa pesa, iwe kwa nini. Ili mradi mimi nimpate tu niwe naye.
Basi sawa, mimi nitampanga, nitaongea naye. Wewe kwa hilo toto usijali, nitamfikisha kwa vile ni rafiki yangu wa karibu sana. Nitamfikisha, akishanipa majibu, basi mimi nitakucheki.
Basi sawa, mimi ngoja nifike hivi kwanza.
Haya poa.
Kajaribu kufanya mambo hapa na pale, alafu kisha tutaonana basi baadaye.
Haya poa, akishanipa jibu basi nitakurudishia.
Hamna shida.
Yo.
We.
Wewe na kama yule mtoto atakuja, naomba tumuulize na akishathibitisha kwamba ni kweli alifanya hivyo, basi sasa tuna kipengele kingine zaidi ya tutasimama kwenye mpango wetu.
Ah. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Msimamo wetu ni ule ule.
Msimamo wetu ni ule haubadiliki.
Sawa kaka.
Namelok, wewe.
Namelok. Sawa.
Nameloki. Mimi ndo nimekuita kama kakako. Kwa hiyo sasa nataka nikuulize na utujibu kwa umakini vizuri sana. Je, yaliyozungumzwa ni kweli
Nini?
kuhusu huyo rafiki yako mjini?
Huyu rafiki yangu kweli nilimwambia mama. Huyu kaka nimesoma naye na tumemaliza chuo wote pamoja na alikuwa rafiki yangu wa karibu, lakini alikuwa mchumba wangu. Kwa hiyo kifupi nampenda.
Hivi mdogo wangu nikuulize, una ujasiri kabisa kukaa na kuzungumza upumbavu huo mbele yetu sisi?
Kaka.
Sikiliza nikwambie Nameloki. Kwa taarifa tunakupatia tu, hatutaki mazungumzo mengine. Sikiliza nikwambie kitu. Sisi ndo tumekuita na letu ni moja. Hatutaki kusikia maneno tena hayo. Kwanza nikuombe kabisa, naomba utoe kwenye akili zako.
Sikia kaka nikwambie. Sikia kaka.
Nameloki, naomba unisikilize. Nameloki, naomba unisikilize vizuri. Kamwe haitotokea. Yaani sisi kama kaka zako, oya, tutakubalije?
Kaka, msimamo wetu ni ule ule.
Samahani kaka.
Hatutakubali uolewe na kabila lingine.
Kaka samahani, naomba nisikilize. Kwa hatua tuliopo sasa hivi, anatakiwa umchague mtu ambaye unampenda. Sio kama utaenda kuolewa na kabila lako kwa sababu ya mila, hapana. Kwa hiyo mtu kama umempenda, sawa.
Hatutaweza kukaa na kukubaliana kutokana na upumbavu wako unaoongea huo.
Kaka samahani.
Tumesema hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Kaka samahani.
Kwanza ondoka.
Hatukubali kitu kama hicho kitokee.
Kaka samahani.
Na tunakuomba uondoke.
Nakuomba uondoke.
Samahani.
Nameloki, nakuomba uondoke.
Kaka no.
Mjadilini darasa langu.
Brother.
Shika moja na kelele.
Kaka, mbona unataka kututia aibu? Sisi letu tutaziweka wapi? Sisi familia nani ukoo wetu tutatutenga?
Mbona nataka kuharibu mila zetu hapa? Eh?
Hii shule kweli ni changamoto.
Hivi sisi jamii ingetufikiriaje?
Mi baba nilimwambia usisomeshe watoto wa kike.
Toto. Marhaba. Msogea hapo kwanza. Imekuwa bahati. Mashallah, mtoto umetulia. Mtoto mrembo. Unaelekea wapi saa hizi huko?
Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani. Ah, unaitwa nani wewe?
Naitwa Bi Mariam.
Bi Mariam. Na kweli Bi Mariam. Yaani kwenye kijiji hiki sijaona mtoto kama wewe. Inaonekana kabisa mashallah, mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto umetulia, mtoto bling bling. Eh bwana, mimi naitwa Kungurugusu, mzee wa Kikongo. Ukisikia mzee wa Kikongo, Kungurugusu ndo mimi. Bolingole kingo wansela, ekosangana zuwa maladie, nalinga mibali kasina sukie, nafukamie paina ye. Baby, ah, mtoto umetulia, mtoto mashallah, uko vizuri. Nini sasa?
Jishikilie mzee. Kumbe wewe mzee una heshima eh? Hivi wewe na utu uzima wako huo ni maneno ya kuniambia mimi mtoto mdogo kama mimi?
Kwanza nakusikitikia sana. Unajua wewe mtoto unaonekana kabisa kwamba usoni unaonekana ni mtoto mzuri tu, lakini kumbe wewe mtoto inaonekana jeuri sana wewe. Mtoto huna adabu. Hivi huko nyumbani kwenu huna wazee kama sisi?
Wapo, lakini wana heshima zao na wanajielewa pia.
Sasa nikwambie, nitakufanyia kitu kibaya hutokisahau katika maisha yako.
Mimi ndio naitwa Mzee Kungurugusu.
Mzee kama wewe utanifanya nini mimi kwa mfano?